Sio overthinker, lakini kuna kauli moja ambayo nafikiri unaifahamu kwa muda mrefu sana, imekuwa duniani kwa muda mrefu sana, ambayo nimeifikiria lakini nimehisi bwana, hii kauli bwana, kuna asilimia bwana sio kweli. Na hii kauli si nyingine bali ni ile kauli isemayo "It is lonely at the top." Ni kauli inayomaanisha kwamba kuna upweke mkubwa sana unapokuwa at the top. Sasa kwa mimi sidhani kama it's lonely at the top, simply because unapokuwa on top katika tasnia yoyote, maanake kunakuwa kuna watu ambao wanakusapoti, kunakuwa kuna watu ambao wanataka kujulikana, wanafahamiana na wewe, kunakuwa kuna watu ambao wanakulinda bila hata kuwaomba, yani wao wenyewe wameshajitolea kwamba huyu jamaa sisi tunamkubali, tunampenda, kwa hiyo tutampambania. Hata wakisikia unasemwa vibaya wanakutetea. Umeona, pengine unakuwa na fedha pia. Umeona. Sasa je, loneliness inatoka wapi wakati tayari una hivi vitu vyote, vitu ambavyo almost more than 50% ya watu duniani pengine wana struggle kuvipata, then bado unakuwa lonely? Kwa hiyo ni kauli ambayo kwa jinsi ilivyo mimi nilikataa, nikasema hapana, sio lonely at the top. Mtu anakuwa na advantage zote hizi, anakuwaje lonely? Anakuwaje lonely? Kwa design fulani nikaona kama vile hao watu ambao tayari wako on top walikuwa wanatupanga hivi, au unaweza kusema wanatutishia, bwana, msije huku, mkija huku it's lonely, bora mkae huko huko. So mimi nachoamini loneliness ipo katika two stages. Stage ya kwanza ambayo mtu anakuwa lonely ni when you are at the bottom. Unapokuwa chini, unapokuwa at the bottom, hakuna anayekufahamu, hakuna anayesupport kazi zako, umeona, hakuna ambaye yuko tayari kukusaidia. Hapo ndo unakuwa lonely, kwa sababu let's say unataka kufanya mziki, unajitahidi, unapambana, unaandika nyimbo, unaenda kwa maproducer, unakutana na kupiga kalenda, kwa sababu si hawakufahamu, hawaamini hata ile nyimbo utakayotoa labda itawatambulisha, kwa sababu na yeye anaangalia upande wake kwamba nikitoa hii ngoma kweli itaenda mjini na mimi nitajulikana kwamba nimeproduce mimi, umeona. Kwa unakuta kwa sababu hakujua, anakupiga kalenda, njoo kesho, labda unafanya mistake kidogo, anakutoa kwenye session na vitu kama hivyo, umeona. Una post labda let's say link zile za audio ambazo umeshatoa umerekodi, unaalika watu labda waenda waka stream kwenye Spotify na platforms nyingine, lakini unakuta watu hata kufungua zile link hawafungui. Kwa sababu gani? You are at the bottom, nobody cares about you, hakuna anayekujua, lakini wewe upo katika process, upo katika process ya kupambana ili ufike on top. So unakuta hauna support, hata watu ambao wanakufahamu umesoma nao hawakusupport wala comment kwenye content zako. Let's say una create labda ume shoot video umepost au share, yani hivyo hakuna support ya aina yoyote. Kwa there ndo unakuwa lonely, uko peke yako, ni wewe tu unapambana. Unakuta hata ukiwashirikisha labda mawazo yako, vitu vikubwa ambavyo unataka kufanya baadaye, hawakuamini. Kwa sababu gani? Uko at the bottom, mtu anakuangalia, unamtajia labda project ya sio labda mabilioni ya fedha, afa kuangalia mwenyewe, jua hata mfukoni hapo 10,000 hauna, umeona. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho unakuwa lonely, uko at the bottom, hakuna anayekusupport, hakuna anayekulinda, hakuna anayekupa nafasi, umeona. Hapo ndo upo lonely, hapo ndo mtu yuko lonely, umeona. Lakini stage ya pili ya kuwa lonely ambayo pia ina relate na watu ambao wako on top, naweza nikasema ni ile process ya ku remain on top, kwa sababu kuwa on top ni jambo moja, lakini ku remain on top ni jambo lingine. Kwa ile process ya ku remain on top pia hiyo ndo naweza nikasema iko lonely. Nitakwambia hivyo kwa sababu na experience ya kuwa on top, especially when I was in school, kwa sababu unajua ukiwa one of the best student, manake kwanza watu wanataka kuwa karibu na wewe, wanataka kuzunguka wewe, unaona, wanataka kujifunza kutoka kwako, naamini kuna kitu najifunza, lakini pia ni status kwao kwamba mimi rafiki yangu ni Frank, let's say, kwa sababu anafanya vizuri kwa watu, na jamaa rafiki yake Frank, yule jamaa anafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo ni status kwao. Kwa hiyo hauwi lonely pale. Watu wanataka kuwa karibu na wewe, wakitaka notes labda wanataka madaftari yako, umeona. Pia wanakutetea. Kuna kesi nyingine unasamehewa, kuna sehemu nyingine umekosea kabisa, unajua nimekosea, lakini unakuta wanakulinda, wanakutetea. Kwa sababu gani? You're on top. Kwa how comes unaniambia kwamba mtu on top anakuwa lonely? Hakuna loneliness. Na kuna kipindi unakuta labda mnaambiwa mkae kwenye vikundi vya kujisomea au vya kufanya discussion, unakuta watu wote wanakuja kwako, mpaka labda mwalimu au kiongozi anasema basi hapa hii kundi limekuwa kubwa sana, wengine wapungue, watu wanatazamana nani aondoke, yani watu wanakutaka wewe, wanataka waje kwako. Kwa hiyo ndo faida ya kuwa on top. Ndio maana mimi nakataa kwamba ukiwa on top unakuwa lonely. Sasa hawa watu wote wanakuja kwako afu unaniambia uko lonely.
Hapana. Lakini pia ku remain on top, why it's lonely? Kwa sababu ili kuwa best student, let's say, ilihitajika labda nisome muda wa ziada. Yani wakati wengine wanacheza mpira, wengine wanaenda kwenye games, wengine wamelala, inabidi mimi niamke nisome ili niwe na ile ability ili niendelee kubaki on top. Kwa hiyo pale ile process ya ku remain on top ndo ilikuwa lonely, kwa sababu unakuta huko nyumbani umewasha taa, unasoma peke yako kimya kabisa, yani ukisikia kitu kimetembea kidogo unashtuka, unaogopa, lakini unaenda kupambana kwa sababu unajua nikilala hapa maanake nami nakuwa kama wale kule. Kwa hiyo ili niendelee kubaki hapa nilipo, ni lazima nifanye kinachokifanya, ni lazima nisiende sehemu fulani, ni lazima nisifanye kitu fulani ili niendelee kuwa on top. Kwa nafikiri ndo stage ya pili ya kuwa lonely pale unapokuwa at the top. Sasa angalizo ni kwamba kuna watu watasema, unajua ukiwa on top unapata wanafiki wengi, kuna watu sijui wanataka kutumia na nini. Nafikiri hiyo ni kwamba ni wewe mwenyewe ambaye uko on top ndio utawakaribisha, kwa sababu hakuna mtu alianzia juu, ilo kila mtu anafahamu, kila mtu alianzia chini. Sasa linapokuja swala kwamba wakati upo chini unapambana, sio kwamba kwa 100% watu wote watakusupport. Let's say hata mimi na create labda this content, kuna baadhi ya watu wana comment, wana share, wana like na wafahamu, umeona. Kwa hiyo maana yake nikifika on top alafu nikawasahau hawa, nikaleta wengine ambao hawakuwepo wakati mimi napambana, hawakuwepo during my loneliness times, umeona, hao ndio watakuja ku take advantage ya kile nilicho nacho. Hao ndio watataka vitu kutoka kwangu, ila hawatanitaka mimi. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote yuko on top afa na kazungukwa na watu ambao kwa lugha rahisi tunasema wanafiki, au watu ambao wanataka maparasite, wanataka tu vitu kutoka kwake ila hawampendi kama yeye, jua kabisa hao watu sio wale ambao wametoka nao kuanzia chini, sio wale ambao wamemsupport kipindi ambacho sisi hatumjui, sio hao ambao wamemsupport kipindi ambacho hana pesa, kipindi ambacho dunia haimjui kabisa. Lakini kama utaendelea kustick na wale watu ambao wakati uko lonely, wakati upo at the bottom hakuna anayekufahamu, wao ndo walikuwa wanakufahamu, wanakusupport. Maana yake hata ukiwa on top wanakuwa pale kwa sababu yako wewe, sio kwa kile ulichonacho, sio kwa sababu ya umaarufu wako, sio kwa sababu labda ya fedha zako. Kwa hiyo hilo ni angalizo, usifikiri kwamba ukiwa on top bwana unapata wanafiki wengi. Hapana, wanafiki unawakaribisha wewe mwenyewe ambaye umewatelekeza watu ambao walikuwepo wakati unapambana. Sasa hivi umekutana na watu ambao wapi, ambao wanaongea sana na kusifia sifia, ndio hao umekaa nao na kuwatelekeza. Ila ukistick na wale, basi ukiwa on top unafurahia sana. Sasa kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba kama kweli sawa, because as I told you I've ever experienced being on top, kama ni kweli it's not at the top, basi ni wakati sahihi wa kujifunza au kudevelop ile mental toughness wakati uko at the bottom, kwa sababu wakati upo at the bottom unakuwa una fedha, haujulikani, watu wataki kusupport kazi zako labda, umeona, na umeweza kuishi. Maana yake kama nikifika on the top na nikagundua kweli it's loneliness, nafikiri nitaishi vizuri kwa sababu nitakuwa lonely lakini tayari na fedha, nitakuwa lonely lakini tayari napata support. Labda unaweza ukawa na bahati ukawa lonely lakini uko famous, umeona. Kwa kuna tofauti mkubwa, kuna tofauti mkubwa sana. So the goal is to be at the top, is to get at the top. So let's go to the top. Tusiwasikilize hao ambao wako on top wanatuambia it's lonely there. It's not lonely. And if it's lonely, na tume survive tukiwa at the bottom with that kind of loneliness, without money, without fame, without support, then I'm sure we can survive with money, with support, maybe with fame at the top. So let's go to the top.